Mambo yote yameshindikana, tunafanya nadhiri. Mtu mmoja aseme amen. Wakati mambo yamefika mwisho, mtu fanya nadhiri. Na nadhiri, Biblia inasema Ana akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, nitakapokuwa nimebarikiwa, nikirudi tu nitakuletea mtoto huyu hawe mtumishi wako. Yakobo akafanya nadhiri na Bwana, akamwambia nitakapokuwa nimebarikiwa nitakuletea tena fungu la kumi. Very important service. Itakuwa tarehe 5, imebaki only 2 months na 1 week tumalize 2023. Hautamaliza vile walidhania, utamaliza very strong. Utamaliza very strong. Sema amen. So kuweka ibada ya kuweka nadhiri na Bwana. Hata nadhiri unaweka unasema, Bwana ukiniondolea yule mchawi nitakuja kukuabudu. Nadhiri ni mbaya. Nadhiri ni zaidi ya kisu. Nadhiri ni zaidi ya bunduki. Nadhiri. Tena nadhiri inang'oanga mtu bila kujua. Utakapoona mambo imeshindikana, weka nadhiri. Ukiona mambo imekuwa ngumu, weka nadhiri. Nadhiri haiwezi ruka. Hiyo hairukangi. Na hiyo haikuangi na virus. Hiyo ni antivirus. Ikiguswa inalipua. Hakuna katika Biblia nzima aliyeweka nadhiri na Bwana na akakosa kufaulu. Na mikono miwili sema kwa jina la Yesu. Baba nijalie hii safari tunaanza ya kuweka nadhiri, unisaidie.